Jambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, ikiwa sasa ni saa 10 kasoro dakika 4 saa za Afrika ya Mashariki. Natumai kwamba Jumanne yako inakuendea vyema. Karibu sana kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Agnes Gakunga, mfasiri kwa lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Karibu. Jumla ya watu 15 wamefariki kufuatia ajali mbaya ya barabarani katika eneo la Malaha-Webuye baada ya trela kupoteza mwelekeo jana usiku na kuwagonga watu waliokuwa wakijaribu kuwanusuru majeruhi wa ajali ya awali iliyohusisha pikipiki. Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, pikipiki iliyokuwa ikitokea Lugulu kuelekea Kakamega ilimgonga mpita njia na kumuua papo hapo kabla ya trela lililokuwa likiendeshwa kwa kasi kuwagonga waliokuwa wakishuhudia ajali ya kwanza. OCPD wa Webuye Rogers Bosire amethibitisha ajali hiyo.
Kuna mtu aligongwa na pikipiki, alikuwa anavuka ng'ambo akienda nyumbani. Huyo wa pikipiki naye vile alianguka, kuna Nissan ilimpitia akamalizia. Alafu wakati tulikuwa watu wa kwao walikuja kwa wingi, walikuwa wanapiga nduru hapo akilia mtu wao, lakini trailer naye katoka huko ika lose control na ikamaliza hao watu, ikagonga watu wote kwa mtaro.
Wakati ajali imefanyika, mapolisi wakapita, wamepepa watu wa chang'aa na wakapita tu wakaenda. Sasa tukashangaa wanakimbilia watu wa chang'aa, na kuna watu hapa wamesirai wenye walikuwa, kuna wengine hawakuwa wamekufa hapo na hapo.
Na hata mimi nilikuwa mmoja wao wafu nilipona kifo. Naomba serikali kuje tusaidie hii barabara ituwekee pampu.
Kutoka Lukulu kuna pambu moja tu, hakuna sign yoyote ya kuonyesha driver slow down ama kuna nini mbele. Hapa kuna kona, hakuna kitu imeindicate ati hapa kuna kona.